Kuna uhusiano gani kati ya Tanganyika na yale mapinduzi ya Zanzibar, na baadaye akawa anajiuliza ule uharaka ulitokea wapi wa kuharakisha mambo ya kuunganisha hizi nchi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo kama nimemfahamu sawasawa, alitaka kufahamu kwamba kuna uhusika wowote kwa Watanganyika katika mapinduzi ya Zanzibar,
Ndio, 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 ndio,
kama nimemfahamu sawasawa.
ndio, ndio, ni sawa, ni sawa, nimekumbuka, ni kweli.
Ya sasa kama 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 ni hivyo ndo nikataka kumsaidia.
Mm. Mm. Mm.
Uhusiano upo wa moja kwa moja na sio siri tena, manake huko nyuma ilikuwa siri, lakini kwa sasa hivi sio siri, na haya tumekuja kuyapata baada ya kupatikana wale watendaji na watendaji wa haya nadhani shangazi unawafahamu vizuri, aliyekuwa rais wa Tanganyika Trade Union Victor Mkelo na ambaye alikuwa anasimamia hilo zoezi, yule Mohamed Omari Mkwawa Tindo.
Ndio.
Eh, kwa hiyo ni kweli kuna watu wa Tanganyika walihusika kwa amri ya mwenyewe Nyerere, ambao swala hilo alikuwa akilisimamia ilikuwa ni Kambona, ndio mawasiliano yakifanyika hivyo, na ndio maana nimewahi kuisema na imesemwa mara nyingi kwamba silaha zilizotumika kwenda kufanya mauaji Zanzibar, kuwaua wananchi ambao hawakuwa na hatia, hazikuwa silaha za jadi tu kama ambavyo watu walikuwa wanafahamu baadaye kwamba walikuwa wale jamani wakata wafanyakazi wa mashamba ya mkonge kwamba ni mapanga tu na mashoka.
Mm.
Haikuwa hivyo, ilikuwa kuna silaha kabisa zilitoka Algeria kwa Ahmed Ben Bella. Kwa hiyo zilikuja na silaha za kivita kabisa ambazo zilishukia Dar es Salaam siku nafikiri siku tatu kabla siku yenyewe ya mapinduzi. Unaona, zilishuka hapo, alafu ikawa kuna mawasiliano ya karibu na ya siri kupitia Abdulaziz Twala na kina Saleh Sadala ambao wao walikuwa ni mawaziri katika serikali ya Zanzibar. Wao ndo walikuwa na mawasiliano na kina Kambona pamoja na wafuasi wengine ambao walikuwa wanaifanya kazi kwa siri ambao walikuwa wanafanya kwa amri ya Nyerere wakazivusha hizo kuelekea Kipumbwi, zikavushwa kuja Zanzibar na Januari 12 yakafanyika hayo mauaji. Kwa hiyo suala lake analouliza kwamba kuna uhusika, uhusika upo wa moja kwa moja na si uhusika tu, na ndio maana baada ya watu kutafiti wakaja na maelezo au majawabu wakasema Zanzibar kilichofanywa kwamba sio mapinduzi, ni uvamizi, kwa sababu ingeliweza kuwa mapinduzi labda Wazanzibari wenyewe wamefanya, alafu kwa kiwango kidogo sana wakasaidiwa na watu wa nje, lakini ni kinyume chake kwamba watu wa nje ambao ni hao watu kutoka Tanganyika walikuwa ni wengi zaidi waliofanya, na Wazanzibari wenyewe walikuwa ni wachache. Ni kama nimempa mtu mfano, unataka kununua kitu cha harama dola 1,000 lakini wewe mwenyewe una dola 100, alafu mtu mwingine akaja akakupa dola 900. Kwa hiyo huwezi kusema wewe umenunua kile kitu umesaidiwa dola 900. Umenunuliwa kile kitu. Huyo mtu alitoa dola 900, maanake huyo amekununulia hicho kitu. Kwa hiyo kumpa majibu yeye na mwingine yeyote asiyefahamu, uhusika upo wa karibu kabisa, ni kwamba uvamizi ule ulifanywa na watu wa Tanganyika ambao walikusanywa maalum na walifanya mazoezi kabisa ya kijeshi kule Sakura, Tanga. Baadaye ndo wakavushwa taratibu na hilo jambo liliwezekana kwa sababu nimeieleza hii mara nyingi, hata jana nimeieleza. Iliwezekana kufanyika jambo hilo kwa sababu ni watu hao hao walitumiwa kuvushwa kwenda kupiga kura Zanzibar katika uchaguzi, na ndio maana ASP walikuwa wanahoja katika uchaguzi wa mwisho ambao haukutoa mshindi. Hili jambo napenda nilieleze hivi kwa ufasaha watu wafahamu. Uchaguzi wa mwisho wa 1963 Zanzibar uliokuja ukatoa mshindi, no, I mean, haukutoa mshindi manake viti vya, vya
Ndio. Ilito, kwa uhuru, yani wakati wa uhuru, sio?
ya ule uchaguzi uliokuja kuleta uhuru ni kwamba ASP hakushinda, ZNP hawakushinda na ZPPP hawakushinda.
Ndio.
Kilichofanyika ZNP na ASP wote kwa pamoja walibidi wa approach nani ZPPP, kile chama cha Mohamed Shamte ambaye ndio alikuja kuwa waziri mkuu, ambao wao walikuwa na viti vitatu. Sasa viti vitatu vile ilikuwa wanavitaka ASP ili waweze kuwa washindi au wanavitaka ZNP ili waweze kuwa washindi.
ZNP kama sikosei walikuwa na viti 15, ASP walikuwa na viti 17. Kwa hiyo wakipata vitatu vile ZNP watakuwa na viti 18. Kwa hiyo ZPPP chama cha Mohamed Shamte kiliridhia kujiunga kuchanganya viti vyake na ZNP kwa sababu ZNP wao walikuwa wana ile harakati kwa muda mrefu, kwa sababu ikumbukwe hichi chama cha ASP wao wenyewe walikuwa wanapinga uhuru, walifanya kampeni kabisa ya kuzuia uhuru, na hiyo rai hiyo aliitoa Nyerere mwenyewe, kwa sababu Nyerere alikuwa ana mkono mkubwa sana kwenye ASP kama unavyofahamu shangazi, kina Bibi Titi walitumika, walitumwa kuja kwenda Zanzibar kukiunda hicho chama.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo alikuwa na mkono mkubwa sana. Kwa hiyo na hata hayo mapinduzi ambao tafsiri yake imekuja kupatikana kwamba ni uvamizi, haina shaka kabisa kwamba imefanya kwa kiwango kikubwa na Watanganyika, na ndio maana alipokuja kupigiwa simu Nyerere saa 9 za usiku, wakati mauaji yameshapamba moto, anaambiwa tunaomba ulete jeshi huku tusaidie kupunguza haya mauaji. Alisema mimi sina habari, akaambiwa haiwezekani. Aliambiwa na Ali Muhsin, aliambiwa haiwezekani, hii habari unayo. Aliambiwa kabisa hii taarifa unayo, kwa hiyo tafadhali sisi kama serikali tumeshinda kihalali kwa kura za wananchi, kama watu wana haja ya serikali, sisi tunabeba dhamana, tutaachia serikali, lakini watu wasiuliwe. Kwa hiyo wale watu hawakuwa na haja tu ya serikali, walikuwa na haja ya kuua watu na walikuwa na haja ya kutengeneza hicho kilichokuja kuitwa baadaye muungano, kwa maana ya Zanzibar kudhibitiwa. Kwa hiyo baada ya kumaliza kumjibu nani Abdul Karim, ningependa kueleza kwamba ilikuwa ni lengo ni udhibiti, na nitatoa kila mtu afanye utafiti wake akaitafute hiyo. Nani aliwahi kusema rais wa kwanza wa Kenya Kenyatta alisema sitoukaribia muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Kwa nini? Baada ya kuona Zanzibar kilichomkuta, kwa sababu hafla Zanzibar umaarufu wake, nguvu yake, kutajika yote yalipotea kwa sababu ilidhibitiwa. Na hoja hii na kutajia nukta moja muhimu, shangazi, wewe ulikuwepo kwenye bunge maalum la katiba 2014.
ndio, ndio.
Unakumbuka Mheshimiwa Ismail Jussa aliipitisha hoja akamwambia Mheshimiwa Warioba lazima kiwepo kipengele cha kuruhusu nchi za Afrika Mashariki ambazo zitataka kujiunga na muungano huu ziruhusiwe. Waliokataa ni nani? Waliokataa ni CCM na zaidi ni Watanganyika. Kwa hiyo kila siku nimekuwa nikisema shangazi, tukiuzungumza muungano kila siku tutakuwa tunalisikia neno jipya la uovu. Kila siku tutakuja na kulizungumza neno jipya la uovu ambalo watu hawakupata kulisikia kabisa. Yamezungumzwa mengi mazuri hapa, mimi nimeingia katikati, lakini nimeyasikia. Hoja ya msingi kabisa, kumekuwa kuna vichekesho wanafanya CCM, wanakuja wanasema mara kuna kero za muungano, mara kuna changamoto, mara kuna sasa hivi wanaziita hoja. Wamekuwa mahodari wa kubadilisha misamiati, wanafikiri watu wote ni wapumbavu, maanake watawasikiliza wao kila wanachokisema. Hayo yanaitwa kero, muungano wenyewe ndio kero. Na nashukuru nafikiri nani hapa kaka Ishaka ameieleza, muungano wenyewe ndio kero kwa sababu ya kukosa uhalali na dhamira mbaya ambayo Nyerere alikuwa nayo, kwa sababu kama muungano watu wanautaka na wanataka wayatatue matatizo ya muungano, kwa nini wanaikwepa ile hoja ya msingi ya kukumuta mkataba wa muungano? Kwa sababu mkataba wa muungano ndio mzazi alomzaa huyo anaitwa Tanganyika, alomzaa huo muungano, sababu mkataba wa muungano baina ya Tanganyika na Zanzibar haukutoa fursa kwa chombo, kwa mtu au kwa taasisi yoyote kuongeza neno au kupunguza neno ambalo liko pale, na mkataba ule umeonyesha wazi kwamba ni tungekuwa na serikali ya aina ya shirikisho, kwa maana tungekuwa na serikali ya Zanzibar, tungekuwa na serikali ya Tanganyika, alafu tungekuwa na shirikisho letu la huo muungano wa Jamhuri ya Muungano kama ambavyo ulikuwa unaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, kabla baadaye ilo jina halikuja kubadilishwa. Kwa hiyo kila tukiuchambua muungano kila siku tutakuja na kituko kipya. Hivi miaka ya juzi tu serikali ya Tanganyika iliyojivisha hicho kijaluba cha muungano imepitisha sheria kwenye bunge, inasema sheria yoyote itakayotungwa ndani ya bunge na ikapitishwa ikaridhiwa na wabunge, sheria hiyo itatumika kwa Tanganyika na Zanzibar. Ala, Mkataba wa Muungano haukusema hivyo, na ziko sheria za ajabu ajabu zimepitishwa, mfano mambo ya ile haki za binadamu na utawala bora, si mambo ya Muungano, imepitishwa hiyo sheria. Sasa unaipitisha sheria hiyo itumike Tanganyika na Zanzibar, wakati hilo jambo lenyewe tume hiyo ya haki za binadamu na utawala bora si jambo la Muungano. Sasa ni vichekesho hivi. Kuna sheria ilipitishwa mnamo mwaka 2016 kama sikosei, ya uvuvi wa bahari kuu. Uvuvi wa bahari kuu si swala la Muungano. Walipitisha sheria wakasema itafanya kazi na Zanzibar, na Zanzibar na wao wakatunga sheria yao kuonesha kwamba hatukubaliani nayo. Kwa hiyo hivi vitu kila kila siku tukivizungumza, unagundua kwamba hakuna insafu, hakuna nia njema tokea asubuhi huo muungano unaanzishwa, na ndio maana wakati mwingine tunasema haya na tupuuze. Wazanzibari hawakufanya ratification, hawakuridhia, kama ambavyo shangazi unasema umemhoja hapo almarhumu na Hassan Nasoro Moyo. Mi nitakwambia nitakwambia siri moja, na huyu mtu kashakwenda mbele ya haki.
Ndio,
Nitamtaja dada yangu na atanisame lakini kwa wema tu, Salma Saidi. Mimi na Salma Saidi tulifika nyumbani kwa marehemu Nasoro Moyo kuzungumza mambo mbalimbali kuhusu Muungano, basi tu kwa ile hamu yangu tu ya kutaka kufahamu mambo. Nasoro Moyo akatueleza jambo la siri, sina hakika kama aliwahi kulieleza sehemu, lakini ametueleza, na mimi hii sitaki nimsingizie huyu mtu, amekwenda mbele ya haki, na nitabeba wajibu huu kama namsingizia au nasema uongo. Mwenyezi Mungu asiende akaniingiza kwenye pepo yake, hata kwa rehema zake asiniingize. Nasoro Moyo alituambia wakati wa bunge maalum la katiba
ndio. Ehe, ehe.
aliitwa yeye kwa siri, alitumiwa ujumbe, walikwenda nasema watu maafisa wa usalama nyumbani kwake, wakamwambia bwana Mheshimiwa Kikwete anakuita. Wakati ule hali ilivyokuwa ilikuwa anasema haiko vizuri kabisa, na kwa sababu kipindi kile Uamsho ameshatoa elimu kubwa sana, kwa hiyo Zanzibar ilikuwa kumoto. Anasema mtu pekee aliyempa taarifa ilikuwa ni Rais Karume. Alimpelekea taarifa, mzee, nimeambiwa naitwa na Kikwete, sijui kuna nini, lakini ningependa kwanza wewe ujue kama kuna lolote litakalokuja kutokezea, basi angalau wewe uwe na taarifa. Rais Karume akamwambia, muhimu umenijulisha, wewe nenda, tutafuatilia. Kaletewa ndege pale Unguja prr, mpaka Dar. Kufika Dar aliambiwa kwamba moja kwa moja anakwenda Ikulu kuonana na Rais Kikwete. Kwa mujibu alivyotueleza, niko mimi na Salma Saidi, mwandishi wa habari huyu, anasema kafika Dar airport, amepokelewa, amekwenda hao watu maofisa wa Ikulu wamemchukua. Anasema moja kwa moja anaelekea njia ya Bagamoyo. Akawauliza wale vijana, tunaelekea wapi? Mlisema Ikulu. Akaambia ah, samahani bwana, tumesahau kukuambia, tumeghafilika. Mzee yuko nyumbani. Basi hakuwa na wasiwasi, unajua mtu mzima na ashapitia mengi.
Ndio, ndio.
Wamekwenda, anasema ala hawakufika huko nyumbani kwa Rais Kikwete, walifika kwenye hoteli fulani maeneo ya Bagamoyo, wakaingizwa ndani, wakaja maofisa sijui mawaziri gani wakati ule, wakamwambia mzee, tulichokuitia hapa tunajua wewe unafahamu siri zote za Muungano kwa sababu wewe ulikuwepo na unajua kila kitu. Tumekuletea huu mkataba wa Muungano, tunataka wewe utoe ithibati ili tuupeleke bungeni. Akawauliza, ndo mloniitia hili? Akamwambia ndo hili. Akaambia kama mnataka niwape uthibitisho kwamba huu ni mkataba wa Muungano, alafu mwende mkautoe kwa kauli yangu. Akamwambia huu siwo, huu siwo. Kwa hiyo kama ni hilo mimi nalikataa, Nasoro Moyo alilikataa. Baada ya kukataa, anasema wakatoka kidogo, akafanya mawasiliano, nafikiri alifanya mawasiliano na Kikwete kwa sababu hakuonana kabisa na Rais Kikwete. Alikutana na hao watendaji wake tu, sijui mawaziri na watu wengine wengine, hakuonana naye kabisa Rais Kikwete. Baada ya yeye kuonesha msimamo wake wa kusema mimi siungi mkono jambo hilo kwa sababu huo mkataba siwo, wakamalizana, akarejeshwa, akarudi zake. Alivyorudi tu Zanzibar, akaenda kuripoti kwa Amani, akamwambia bwana, wale watu bwana waliniambia naitwa na mzee, sikuitwa na Kikwete. Kikwete alituma watu walikuwa na jambo lao, na matokeo yake nini? Matokeo yake unakumbuka, wakaja na mkataba feki pale kwenye bunge la katiba, wakasema huu ndio mkataba wa Muungano, mkataba ambao wa kughushi, saini ya Rais Karume sio na manake hawa, unaweza kujiuliza hawa CCM ni watu wa aina gani hawa? Nini wamewakusudia wananchi wa Tanganyika na Zanzibar? Haja yao nini?
Maanake wanataka siku moja hii nchi ilipuke, watu wauane au kitu gani? Kwa sababu hivi vitu si vya kuvichezea kiasi hichi. Sasa fikiria, unakwenda kumchukua mtu aliyekuwa waziri wa sheria Nasoro Moyo, unakwenda kutaka kumsemesha uongo, amekataa na ndo utapata majibu ukiconnect hizo dot, utakuja kujua baadaye kwa nini Nasoro Moyo alikuja akafukuzwa CCM, na alifukuzwa kwa dharau tu.
Ndio,
Mtu mwenye kadi namba 4 ya chama unakuja kumfukuza kwa dharau, kwa kebehi tu, kwa watoto wadogo tu, na mwenyewe wala hakujali na hawakuja kumtukana wakamwambia wewe sio Mzanzibari ni Mtanganyika, mpaka alipoonyesha msimamo wa kuitetea Zanzibar. Miaka yote hakuwa Mtanganyika, alikuwa ni Mzanzibari safi. Siku alikuja akaonyesha msimamo wa kuitetea Zanzibar, wakaanza kumkashifu, wakamwambia wewe hapa si kwenu. Ala, miaka yote alikuwa mtu wa wapi huyo? Kwa hiyo shangazi, tunapozungumza masuala haya tunaona dhamira ya CCM manake sijui ni watu wa aina gani, manake huwezi hata kupata tafsiri halisi ya hawa watu. Ni watu wanapenda kukoroga koroga mambo, na dhamira yao hasa walioikusudia hawa ni kuleta machafuko, kwa sababu wanajua haya mambo yatakwenda mwisho, watakuja watu kuleta machafuko, kwa sababu hakuna haja yoyote ya kuwadanganya watu. Kama kweli watu wameungana na kuna mkataba wa muungano ambao huo mkataba ndio huo ndio mama, katiba ni kitu chengine cha pili. Huwezi ukautafsiri muungano kwa kuangalia katiba. Katiba haiwezi kutafsiri muungano. Mtu atakuja na hoja atasema katiba ya Jamhuri ya Muungano imesema Zanzibar si nchi. Suala la Zanzibar nchi au si nchi halihusiani na katiba. Zanzibar kuwa nchi au si nchi, Tanganyika nchi au si nchi, ni suala ambalo linaweza kujibiwa na mkataba wa muungano. Uko wapi mkataba wa muungano? Uletwe, utafsiriwe, kwa sababu mkataba wa muungano ni instrument ya kisheria. Kwa hiyo iletwe, wanasheria waitafsiri. Imeshatafsiriwa, imeshatolewa majibu mara nyingi, wao hawataki. Kwa nini wanaogopa? Kwa sababu kama tumeungana, tulitegemea hili suala liwe limesomeshwa kuanzia shule ya msingi, kwenye skuli, toke watu wakiwa watoto walipaswa wajue mambo haya. Kwa nini wakaficha? Bidi tujiulize maswali hayo. Kwa hiyo shangazi, kuna mengi mambo ya ajabu ajabu wanafanya hawa watu, wana dhamira zao za ovyo. Na mimi napenda nikwambie niseme maneno machache, na maneno haya hata nikifa baada ya dakika 2 kutoka sasa hivi au muda wowote Mungu alionipangia kwa kadari yake, basi nitakufa mimi na ninaweza nikasahaulika, lakini haya maneno yatabakia. Tiba ya muungano Tanganyika na Zanzibar, muungano uvunjwe kwanza. Hakuna, hauwezi kutibika muungano wa Tanganyika na hautibiki kabisa, hautibiki. Katiba walivuruga 2014. Kwa nini? Unajua shangazi, kwa sababu tu hoja ya serikali tatu. Hii sasa hivi
ndio.
kama ni kweli, naomba nisahishe kuna taarifa nimeiona kwamba bunge limepitisha bajeti ya kwamba tunakwenda sasa kwenye utaratibu wa kuandika katiba. Ni kweli?
Ah, hiyo bajeti hiyo inafanya mambo mengi, hawa sio wa kuamini.
Ah, no, yani nilikuwa nakusudia kusema hiyo taarifa ni sahihi.
Mm-hmm. E, yani wametangaza kwamba humo humo pamoja na mambo mengine pia ipo hiyo ya kuanza mchakato wa katiba mpya. Sasa sio kuandika, ni kuanza kwa mchakato wa katiba mpya. Hatujajua, ingawa wakati mwingine wanasema hii katiba nzuri ifanyiwe tu marekebisho madogo, kwa hiyo hawaeleweki.
Basi kwa kifupi ndo mimi nataka nikwambie muungano wa Tanganyika na Zanzibar hauna tiba, hauna dawa, hautotibika. Tiba yake pekee muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Tanganyika iwe huru, dola huru, ikachukua kiti chake Umoja wa Mataifa kipo. Zanzibar irudi iwe huru, ikachukua kiti chake Umoja wa Mataifa kipo, kwa sababu ule wanachama tunavyoambiwa na wanasheria haufi, ule upo, ni kiasi cha kwenda tu kusema sasa tunataka tuutumie. Baada ya mataifa haya kuwa huru, wakae sasa wananchi wa Tanganyika na Zanzibar, wananchi sio wanasiasa hawa, kwa sababu ya maslahi yao. Wananchi waulizwe, je, mnaona kuna haja ya kuungana baina ya Zanzibar na Tanganyika? Na wakisema ndio, waulizwe swali la pili, mnaona au mnahisi tuungane katika masuala gani? Kwa sababu haiwezekani tukaungana kwa masuala yote. Hapo tunaweza tukawa na kitu kizuri, lakini sasa hivi tunajidanganya tu, Zanzibar yupo hayupo, Tanganyika yupo hayupo, Tanganyika yupo.
Kajitia kwenye kijaluba cha muungano, yupo. Jiulize, hebu mtu afikirie. Kuna matatizo hayo yanaitwa ya muungano, hizo hoja sijui wanabadilisha hiyo misamiati baina ya Tanganyika na Zanzibar. Zanzibar anakaa na nani? Huyo Zanzibar ye yupo, ana mashaka yake, anakaa na mwenzake gani kutatua hayo matatizo, kuyazungumza? Manake hata kama tukisema ndoa, basi ndoa kama mke na mume wamekosana, mtatoka mtakwenda kwenye familia mbili, baba wazazi wa mama na wazazi wa mke na mume watakutana. Sasa hivi kuna mzazi mmoja tu, mzazi mmoja yuko wapi? Manake Zanzibar yupo ana matatizo yake, Tanganyika yuko wapi na matatizo yake na raha zake, mbona haonekani? Kwa hiyo Zanzibar anapeleka matatizo yake kwa mtoto alomzaa Muungano. Ah, sasa hivi vichekesho hivi ni vichekesho vikubwa hivi. Ilipaswa Zanzibar akaikitako na Tanganyika wajadili mtoto wao, mtoto wao ndo huyo anaitwa Muungano. Sasa hawa CCM kupitia alafu wanaweka watu kwenye hizi nafasi hata hawajui hata kuzungumza. Safari moja huyu Mheshimiwa Jofo alifanya kipindi na Ismail Jussa, anamwambia manake we huoni raha hiyo, Mkojani kaoa Msukuma alafu kuna Makonda kaoa Zanzibar kule. Hoja za kipuuzi kabisa. Waziri mzima, waziri ndo anaambiwa anashughulikia masuala ya muungano, huyo ana hoja za kipuuzi kiasi hichi. Kwani hakuna Mtanganyika alioa Marekani, alioa kwingineko dunia kote? Kwa shangazi, hawa bwana wana matatizo. Kwa hiyo mimi nasema maneno yangu haya hata nikifa yatabakia, na hii naiweka wazi, wala sifichi. Muungano hautotibika kwa sababu dhamira ya muungano ndio ile nukuu ambayo imenukuliwa na waandishi wengi wa vitabu. Nyerere alisema zamani kwamba lau ningelikuwa na uwezo ningeviburuta visiwa vya Zanzibar nikavipeleka nikavitupa kwenye katikati ya bahari ya Hindi. Uwezo huo hana, kwa sababu hivyo visiwa kaviweka Mungu na Tanganyika kaiweka Mungu, yeye si Mungu. Kwa kuwa hana uwezo huo, ndo sasa akaona waliona Waingereza huwezi kuwabiti, manake huwa join, ndo kawakusanya, tumedhibitiwa. Na hiyo kudhibitiwa, waheshimiwa ndugu zangu mnaonisikiliza, Watanganyika na Wazanzibari ambao mpo hapa, matatizo haya ni makubwa na hayapo upande mmoja, ingawaje kwa miaka yote hizi zinaitwa kero, sijui changamoto, sijui sasa hivi zinaitwa hoja, wanabadilisha misamiati tu. Walalamikaji pekee ni Wazanzibari, kwa sababu Wazanzibari wao daima wamekuwa wakionyesha njia katika masuala haya, hawarudi nyuma, hawakati tamaa. Ukweli ni kwamba tuna matatizo. Wewe fikiria, hebu fikiria, tuna muungano alafu huyu rais ambaye anaitwa wa muungano hakuna tafsiri yoyote yani ambayo inaweza kuonesha kwamba huyu mtu apate idadi ya kura ngapi kutoka upande wa Tanganyika, idadi ya kura ngapi kutoka Zanzibar, ili apitishwe kuwa ni rais wa muungano kweli kweli. Yaani sasa hivi rais wa muungano anapatikana bila ya Zanzibar nzima kupiga kura. Hichi si kichekesho? Kuna muungano, huyu rais anatakiwa awe wa muungano. Inakuwaje Mzanzibari hana haki ya kuchagua? Kwa sababu mara zote Wazanzibari tunakataa sisi. Uchaguzi ulivyofutwa kwa amri ya Kikwete 2015, uchaguzi umefutwa, Rais Magufuli aliendelea kuwepo, wala hakuna athari yoyote. Sasa hatuwezi kuwa na muungano aina hii wa ujanja ujanja na hadaa, haiwezekani. Muungano umedumu kwa roho za watu, muungano umedumu kwa damu kumwagika. Hasa muungano wa aina gani? Alafu watu wanakaa wanategemea kwamba iko siku kuna manufaa yatakuja kwenye muungano huu. Hakuna manufaa ndugu zangu tutakayoyapata, kwa sababu muungano huu kudumu kwake ni kwa roho za watu kuuliwa, kuteswa, kunyanyaswa na ile damu kumwagika. Na mtu wa kwanza aliyeliwa na muungano huu ni huyo aliyeitwa akaunganishe, Rais Karume. Rais Karume kaliwa na muungano, hao wengine wamefata. Wa kwanza kuliwa na muungano ni Rais Karume. Rais Karume kauliwa tarehe 7 Aprili, tarehe 26 jana ndo siku ya muungano. Kwa hiyo kauliwa Rais Karume kwa haraka haraka ni kiasi cha kusema ni wiki 2 au wiki 3 kabla ya siku ya muungano, ambao kwa baadhi ya simulizi za wazee wetu aliyekuwa katibu wake Salum Rashid alimwambia anajiuzulu na anataka kwenda kuongeza elimu, akamwambia hapana, subiri kwanza, tuna jambo letu muhimu hapa. Jambo gani? Akamwambia nakwenda kuvunja muungano. Haikufika.
Hiyo nia yake kwenda kuvunja muungano, hakufika, kaliwa na muungano. Sasa tutakuwa tuna muungano wa aina gani ambao unaua watu kila miaka 5? Tuzalishe walemavu, tuzalishe vizuka, tuzalishe mayatima kwa kuuliwa watu. Manake ndo tunadumisha muungano hapo. Ile muungano ukisikia udumu, huu ndio muungano unadumu kwa hayo roho za watu. Na siku zote hoja nyingine muhimu kabisa watu wanapaswa waifahamu, uimara wa muungano ni kudhoofisha Zanzibar, yaani kuyachukua mamlaka ya Zanzibar na nguvu ya Zanzibar kuyatia kwenye muungano. Huo ndo uimara wa muungano. Tanganyika inakuwa hawasemi kitu kwa sababu Tanganyika mwenyewe ndio kajitia kwenye hicho hicho kijaluba cha muungano, hicho kishuka hicho, yeye ndio yumo humo, anahadaa watu.
Sawa sawa, ndio.
Kwa hiyo naomba nisichukue muda mrefu sana, nafikiri kuna watu wengi wanahitaji kuchangia hapa. Na nasema kwa msisitizo mkubwa sana, muungano huu hautotibika. Katiba tuipigieni kelele, Mungu ajalie tuipate, tutafika, tutakwenda kukwama tena kwenye suala la muungano. CCM hawatokubali serikali tatu wala hawataki, kwa sababu hiyo sio dhamira yao. Kuna mtu alisema hapa, anasema kwamba mimi sikujua kumbe CCM walisema wanataka kufanya muungano wa kwenda serikali moja. Sio siri, Jaji Warioba yupo on record, anasema tukizungumza kama maoni ya Nyerere au mtazamo wake, Nyerere alikuwa yeye ni serikali mbili, tunaanza kwenda moja, lakini tunakwenda vipi? Anasema tunakwenda kwa hadaa, tunakwenda taratibu, tunachukua muda mdogo, tunakwenda tunachukua, tunanyofoa mambo ya Zanzibar, tunayatia kwenye muungano mpaka itafika siku, kwa lugha ya Profesa Shivji, Zanzibar inakuwa bufuru tupu, nyama yote imeondolewa. Sasa Jumbe aliyakataa na Jumbe akayaeleza yamo kwenye kitabu, anasema mkataba wa muungano ndio kitu ambacho kinapaswa kizungumze yanapokuja majadiliano ya muungano. Leo wanakuja watu wanajadili hoja, sijui changamoto, sijui kero. Kero ya muungano, muungano wenyewe ndio kero. Kwa lazima turudi kwenye mkataba wa muungano ikiwa kweli tunataka kusawazisha, lakini naamini kwa udhati kabisa muungano hauna tiba. Tiba yake ya kwanza, shangazi, namalizia kwa kusema kwa msisitizo, muungano kwanza na uvunjwe, Tanganyika irudi dola huru, isimamie mambo yake, waache Watanganyika wasihadaiwe na mali za Tanganyika, wasifaidi, wasipumbazwe na hiyo ujinga wa muungano. Wazanzibari nao vile vile warudi, dola yao iwe huru, wawe na kiti chao Umoja wa Mataifa. Tuende na sisi tukashiriki FIFA. Tunataka na sisi kuliona taifa la Zanzibar linakwenda kushiriki Africa Cup of Nation. Tunataka kuliona linashiriki World Cup. Tunataka kuona mambo yote ya kimataifa Zanzibar iingie na Tanganyika iingie. Tunataka tuone ushindani.